Tuseme asante kwa Mungu wetu kwa sababu ametupa uhai, lakini pia kibali kingine kizuri kabisa. Mimi pamoja na wewe tumekutana kwa ajili ya kuendeleza mwendelezo wetu mzuri kabisa wa kufundishana maarifa mbalimbali ya kimungu kupitia chaneli yetu ya YouTube hii, lakini pia na mitandao mingine ya kijamii. Mungu akubariki sana kwa wewe kufanyika mwanafamilia, kwa sababu umekuwa baraka sana kwetu, lakini pia asante kwa wewe ambaye unaendelea kushare link zetu, lakini pia masomo haya hata kwa watu wengine ambao bado hatujawafikia kiurahisi zaidi. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia, na imempendeza Mungu leo tunatazama roho ya kukataliwa, namna ambavyo inawasumbua watu wengi na nini suluhisho la jambo hili. Ni muhimu sana ukawa makini kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia itapendeza zaidi ukiwa na Biblia, lakini pia na sehemu ya kuandikia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu huenda Roho Mtakatifu akakusemesha, na hili jambo limekuwa likiwakumba watu wengi sana. Kwa hiyo nitafurahi zaidi kama ukiwa makini, lakini pia ni mapenzi ya Mungu leo ufunguke ama upone katika hii hali roho ya kukataliwa, kwa sababu amelileta ili somo wala sio kwa bahati mbaya. Kuna mtu amemkusudia na lazima atapona katika jina la Yesu. Sasa roho ya kukataliwa inasumbua watu wengi sana, hilo tunalifahamu. Na wengi ambao wanasumbuka na kukataliwa, inawezekana kabisa walikuwa na wazazi ambao hawawajali, ama wazazi walitengana, lakini pia labda wamelelewa na mzazi wa kambo wakati mwingine, au hata hawakuwa vizuri darasani na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni sababu chache sana. Lakini pia kukataliwa kunaumiza sana na kunaua kabisa hali ya kujiamini. Halafu shetani huwa anaitumia sana hiyo nafasi kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Shetani anawafanya watu wasahau kabisa juu ya upendo wa Mungu na kuendelea kuumia na kuteseka. Naomba tutazame kitabu cha Waefeso kwenye Biblia, Waefeso sura ya 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema kwamba na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika na utimilifu wote wa Mungu. Sasa kukataliwa kunaleta vidonda kwenye hisia, na visipotibiwa hukua na kuwa vidonda vya kiroho kama vile kutokusamehe, vidonda vya kiroho kama vile wivu, chuki, uchungu pamoja na kumlaumu Mungu. Hivi ni vidonda vya kiroho kabisa, na vidonda hivi hufungua milango ya roho chafu kukuingilia kupitia milango hiyo. Shetani anafurahia sana moyo wako ukijaa mawazo mabaya juu ya watu wengine, hasa unapoona kwamba hawajakutendea mema. Sasa kukataliwa kunamfanya mtu kuwa na tabia mbalimbali. Naomba nizitaje chache sana kwa siku ya leo, ikiwa ni pamoja na uasi, lakini pia unafiki, yani ukiwa mbele ya watu fulani unabadilika ili tu ukubalike. Lakini pia tabia nyingine ni kukataa watu wengine na kila wakati kujihisi kwamba wewe unakataliwa tu. Jambo lingine ni kuhitaji sana kukubaliwa na kila mtu, yani ni kama unakuwa na hali ya kujipendekeza. Lakini pia kuna kujihurumia. Hii ni tabia nyingine ya mtu ambaye amekataliwa ama ana roho ya kukataliwa. Lakini pia kutokuwa tayari kukosolewa ama kusahihishwa. Ukiona mtu yuko hivyo ujue tayari ana roho ya kukataliwa. Lakini pia kutokuweza kupokea wala kuonyesha upendo. Huyu mtu tayari ana roho ya kukataliwa. Kuna swala zima la kumlaumu Mungu kwa hali ulionayo. Lakini pia kuna kiburi, unakuwa na ukiwa hata kama umezungukwa na watu. Lakini pia unajiona hauna thamani wala tumaini lolote. Na jambo lingine ni kuwa na wivu, kuwa na chuki pamoja na husuda. Na hizi ni tabia chache sana kati ya nyingi ambazo zimetawaliwa na watu ambao wamejawa ama wamevalishwa roho ya kukataliwa. Wengine wanahisi kukataliwa wakati sio kweli. Roho hii pia ya kukataliwa inakufanya uone kama kila ambaye hajafanya jambo fulani kukusaidia ama kukufurahia basi anakukataa. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia kuna wanaojikataa wenyewe na kupelekea kujichukia kabisa kabisa. Hali hii hutokana na kushindwa kujisamehe kwa kosa fulani ambalo ulilitenda siku za nyuma ama kipindi cha zamani na likakuletea madhara makubwa sana. Unapoweka thamani yako kwa mwanadamu, ni lazima utaona kukataliwa na kujikuta unaruhusu roho za kukataliwa kuingia kwako. Lazima utambue kwamba thamani yako inatoka kwa Mungu na wala sio kwa mwanadamu. Sio kwamba mwanadamu anakuonaje, hapo ndo ujipime kwamba wewe unapendwa ama upendwi. Hapana. Haijalishi nani anasema nini, bali tafuta Mungu anasema nini. Acha kumlaumu Mungu na kujilaumu uliyoyapitia, kwa sababu Biblia inasema mapito ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humlinda na hayo yote. Usiruhusu chuki, usiruhusu uchungu, usiruhusu hasira wala wivu vikupate kwenye nafsi yako. Hakikisha unasoma neno la Mungu na linajaa ndani yako pamoja na maombi kwa wingi sana. Kataa pia roho ya kukataliwa isipate kibali ndani yako kwa kuondoa milango yote, ikiwa ni pamoja na kutokusamehe, chuki, wivu, uchungu pamoja na kumlaumu Mungu. Usiangalie yule aliyekutendea mabaya na kukukataa kama vile yeye ndo mwenye hatima ya maisha yako. Lakini nakushauri kitu kimoja kupitia Siri za Biblia, hakikisha unamwangalia Mungu aliyeahidi kuwa nawe siku zote za maisha yako. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeye mwenyewe anasema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa, Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Naomba nikufahamishe hatua za kufuata ama mambo ya kufanya ili kuishinda roho ya kukataliwa. Jambo la kwanza, mruhusu Roho Mtakatifu akuonyeshe umeumizwa wapi na kwa kiasi gani kwa kukataliwa. Lakini jambo la pili, samehe wale ambao unahisi wamekuumiza. Jambo la tatu, tupilia mbali matunda ya kukataliwa kama vile chuki, hasira, uasi, kuwa na uchungu ndani yako na vitu vingine kama hivyo. Lakini jambo la nne la kufanya ili kushinda roho ya kukataliwa, kubali kuwa Mungu amekukubali kupitia Kristo Yesu. Jambo la tano, jikubali mwenyewe. Kitabu cha Zaburi 71 mstari wa 5 mpaka wa 7 halafu na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, maana ndiwe taraja langu, E Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Naomba leo tukamilishe hapo, na tulikuwa tunatazama roho ya kukataliwa, namna gani ambavyo unaweza ukahisi kwamba una hiyo roho, kwa sababu nimezitaja mpaka tabia na vile ambavyo unaweza ukaishinda hii hali. Hakikisha unabaki na Siri za Biblia. Kama haujasubscribe pia YouTube channel yetu, unaweza ukaenda huko na ukasubscribe, iwe rahisi kuendelea kujifunza maarifa haya ya Kimungu. Lakini pia kwa maombi pamoja na ushauri, unaweza ukatutumia comment hapo chini na hata ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp. Itakuwa rahisi sisi kuwasiliana pamoja na wewe. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na acha Mungu akubariki zaidi, na Roho Mtakatifu aondoe roho ya kukataliwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.